Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa nilipo ni soko la Kariakoo nikiwa naangalia baadhi ya wafanyabiashara ambao wamejitokeza katika maeneo yao ya kazi, licha leo ikiwa ni siku ya sensa, lakini wafanyabiashara hao wakiwa wameendelea na shughuli zao. Sasa tunataka kujua hali iko vipi kuhusiana na sensa, kama sensa zao zinafanyika katika eneo la kazi ama wamefanyia ikiwa majumbani kwao. Hivyo tutapita kuongea na baadhi ya wafanyabiashara ili kujua hali halisi ya sensa. Habari.
Salama, habari yako?
Salama. Ikiwa ni siku ya sensa, I mean. Na nyinyi ni wafanyabiashara, mnaionaje siku ya leo toka ilipoanza mpaka sasa hivi na hii hali ya sensa, biashara zenu mnazionaje?
Kwa kweli leo hali ya biashara imekuwa hawapo wateja, tuone wateja. Kwa hiyo kama unavyoona maduka yetu hapa tumefunga kwa sababu naona watu wana mwitikio wa sensa, watu wamebaki nyumbani, hamna wateja. Kwa hiyo sisi tumehesabiwa asubuhi na tumekuja Kariakoo na hatujaona wateja mwitikio, kwa hiyo itabidi turudi nyumbani. Leo biashara hamna kabisa, watu wamekuwa na mwitikio mkubwa kwa ajili ya sensa.
Habari.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John Christopher.
Asante. Umeshahesabiwa?
Ndio.
Umehesabiwa ukiwa wapi?
Nyumbani.
Hali yako ya biashara leo unaionaje kutokana na hii hali nzima ya sensa?
Hali ya biashara ni kama vile unavyoona biashara watu hawapo, hatujafungua biashara kutokana na watu wameitikia kiitikio cha kuhesabiwa, na ndio maana watu hawapo, watu wako manyumbani.
Kwa kweli leo watu wameitikia wito, sababu ukiangalia maduka mengi yamefungwa, kila mtu katika harakati za kuhesabiwa. Na sisi kama hivyo biashara kama unavyotuona kwamba wateja wamekuwa wachache, ila tunafanya kazi kiuzoefu tu yani.
Kwa hiyo toka asubuhi hujabeba abiria hata mmoja.
Riziki haikosekani, wenyewe kwambia mguu wa kutoka mtume kauombea, riziki haikosekani, unawapakia mmoja mmoja.
Kwa majina unaitwa nani?
Zuhura Masudi.
Umehesabiwa?
Nimeshahesabiwa.
Umehesabiwa ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani.
Leo ni siku ya sensa na kama tunavyoona hali yako haina wingi wa watu kama ilivyozoeleka vile. Unaona watu wako baadhi baadhi. Sasa na biashara yako na leo ni hali ya sensa hivi watu hamna, unaionaje?
Kweli biashara tunajikaza tu, lakini tunahisi kabisa kwamba biashara itakuwa ni ngumu kutokana na hali ilivyo. Watu wengi wapo majumbani wanasubiri kuhesabiwa na wengine pia wapo mapumziko. Kwa hiyo tunafanya kama tunacheza kamari hivi kwamba tukipata haya, tukikosa haya, lakini tunajua maisha yetu bila biashara hayaendi. Kwa hiyo hatuna jinsi, ila tunapenda watoto wahesabiwe na sisi tuendelee kufanya biashara. Wahesabiwe, wakimaliza kuhesabiwa waje watusupport kwenye biashara zetu.
Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isaka Faraja Ngwavi, ni karani wa sensa.
Pole kwa majukumu.
Asante sana.
Zoezi lako la kuhesabu watu leo unalionaje toka asubuhi mpaka sasa?
Nashukuru Mungu, watu wanatoa ushirikiano, wananchi wamelipokea hili zoezi kwa ukubwa wake, kwa sababu wanatoa ushirikiano tangu tulivyoanza. Wale watu wa maeneo ambao wasio na makazi maalum walitoa ushirikiano kwa, yani walikuwa wanajitahidi sana katika kuhamasishana, jamani njoeni njoeni, watu wa sensa wanafika. Elimu imefika kiukweli.
Kwa hiyo hili ndio eneo lako wewe la kuhesabia sensa.
Eneo langu la kuhesabia sensa kuanzia hii ya grey hapa sikukuu ni kipati hichi tu.
Sasa wafanyabiashara wengi tunaona biashara zao zikiwa zimefungwa na wewe ndio ukiwa kama karani kwa hesabu, zoezi lako unalifanya vipi ikiwa wafanyabiashara wengi hawajajitokeza kwa siku ya leo?
Kwa issue ya wafanyabiashara wanahesabiwa wakiwa makwao na sio eneo lao la kazi.
Bado tuko eneo la Kariakoo tukiendelea kuuliza wafanyabiashara na watu mbalimbali katika eneo hili kuhusiana na swala zima la sensa. Pembezoni hapa niko na mama, naweza kumuuliza maswali machache. Habari yako mama?
Salama, hali yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Zaituni Juma Hamisi.
Umehesabiwa?
Kwa kweli bado sijahesabiwa.
Ikiwa leo ni siku ya sensa na serikali imetenga siku ya leo watu wabaki majumbani kwa ajili ya kufanyiwa sensa, lakini tunakupata ukiwa katika eneo la Kariakoo ukifanya manunuzi ya nguo mbalimbali. Je, sensa kwako wewe imekaaje kwa siku ya leo?
Sensa nitahesabiwa, si bado muda.
Bado. Pembeni hapa nikiwa na mfanyabiashara mwingine. Habari yako kaka?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Babakari Matuga.
Umehesabiwa?
Mimi nishahesabiwa asubuhi.
Umehesabiwa ukiwa wapi?
Nikiwa Mbagala Kilungule.
Siku ya leo ya sensa biashara yako unaionaje?
Kwa kweli imekuwa ngumu kidogo kwa sababu wateja wengi wamebaki majumbani wakihofia pengine labda kuna hatua zitachukuliwa endapo watatoka kabla ya muda wao wa sensa kuisha. Lakini Tofauti kidogo.
Nikiwa bado niko eneo hili la Kariakoo, naingia katika duka la jeans kuwauliza maswali machache baadhi ya wafanyabiashara waliokuwepo hapa. Habari yako kaka?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Innocent Milton Lyando.
Umehesabiwa?
Ndio.
Umehesabiwa ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani.
Biashara yako leo unaionaje ikiwa ni siku ya sensa na baadhi ya watu hawajafika katika eneo hili, na wewe ukiwa umeridhia kabisa umefungua biashara yako? Sensa kwa siku ya leo na biashara yako unaionaje onaje?
Kwa leo sema biashara imeenda vibaya sana kwa sababu ukiangalia watu wengi wapo kwenye sensa hapa hawajafika.
Bado tunaendelea kuwahoji baadhi ya wafanyabiashara waliokopo katika eneo hili wakiendelea na biashara zao. Pembezoni hapa niko na kaka. Kaka, habari yako?
Safi, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraji.
Umehesabiwa?
Tumeacha taarifa nyumbani huko.
Umeacha taarifa nyumbani. Lakini leo serikali ilitenga hii siku kwa ajili ya kufanya sensa, mtulie majumbani, sensa zifanyike. Na wewe nakupata ukiwa katika eneo la Kariakoo ukifanya biashara yako. Biashara leo unaionaje ukiwa watu hawajajitokeza katika eneo hili na wewe umekuja umefungua biashara yako? Changamoto au ugumu gani kwa siku ya leo unaupata katika biashara yako?
Ugumu ni kwamba watu bado hawajafika mjini. Naona labda wapo nyumbani wakisubiri wahesabiwe kwanza, alafu ndo waje mjini. Lakini sio mbaya, wanakuja taratibu taratibu.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya soko la Kariakoo, tumezungumza na wanunuzi na wafanyabiashara wa eneo hili. Mwitikio wa sensa umekuwa ni mkubwa, kwani kama tunavyoona eneo la Kariakoo baadhi ya watu hawajajitokeza na baadhi wamejitokeza. Watu baadhi wamehesabiwa na wengine hawajahesabiwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na swala la sensa mpaka hapo muda uliowekwa utakapoishia. Ulikuwa nami Habiba Muhammad kutoka Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.